Ebana, leo kwa mzee Kikala tunaona Shida pamoja na Kobisi wanazungumzia swala la mtoto, na Kobisi alikuwa anatamani sana mtoto yule azaliwe, lakini Shida ametamka neno zito sana ya kwamba hakuna mtoto ambaye anakwenda kuzaliwa. Kwa hiyo hapa sasa sijui Shida anataka amtoe mtoto huyu, yani atoe mimba au ni vipi, lakini ambacho amemjibu Kobisi ni hicho. Kobisi naye sasa anachanganyikiwa kusikia maneno yale kwa sababu alikuwa anatamani sana apate mtoto. Huku upande wa Dr. Abasi hasira imepanda kupitiliza na ameanza kujikuta anapiga kelele na kuvunja vunja vitu kwa sababu kile ambacho amekisikia hakikuwa kitu cha kawaida. Na wakati hayo yote yanaendelea, Mwamini aliingia ndani kwa sababu Mwamini ni mfanyakazi wa hapa kwa sasa, akaenda kusikiliza kinachoendelea, lakini Chiku alimwambia toka, naomba na umtoe mtoto hapa kwa sababu haya yanayoendelea ni makubwa na hayawahusu kabisa. Huku kwa Mashavu anamwambia mume wake Awadhi ya kwamba wazazi wake wanataka kuja kumtembelea, lakini baada ya kuja kumtembelea inamaanisha hawawezi kuja tu hivi hivi wakaondoka wakiwa hawajapata chochote. Kwa hiyo alitamani wapate hata chai wanapofika, lakini ukizingatia familia hii ni kama vile wanakuja kuhamia kwa sababu wanapenda sana vitu vya bure, kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye alikuwa ana kazi. Lakini baada ya Awadhi kuambiwa maneno yale, alikuwa anazuia kabisa wasifike mahali hapo kwa sababu alikuwa anaijua hali halisi, mpaka ikafikia hatua akaenda kuomba ushauri kwa yule ambaye alikuwa ni mshenga wake. Lakini mshenga akamwambia ni kwa nini haumpeleki nyumbani, bora umpeleke kwenye nyumba yako, kwa sababu hapo ulipo kwanza ni chumba kimoja umepanga, lakini pia ni padogo sana, hapafai hata kwa hicho ambacho kinaenda kutokea. Lakini wewe ni mtu ambaye una nyumba yako na nyumba yako ni nzuri tu na ni nyumba kubwa. Haya, huku kwa mzee Kikala leo amegundua kitu kimoja kizito sana na akaitisha kikao kwa Hamadi. Na baada ya kufika Hamadi akauliza ni nini ambacho kimekufanya uniite mzee? Ni nini? Yaani unataka kujua nini? Mbona umeniita mimi peke yangu na unataka kuongea na mimi? Akaambiwa nataka kudiscuss na wewe kuhusu Mwamini. Inamaanisha hapa tayari sasa mzee Kikala atakuwa amepata taarifa kuhusu Mwamini, japo alikuwa hajajua kama Mwamini ni mjamzito na alikuwa ana ujauzito wa Hamadi.